Hii ni makala maalum inahusiana na Simba Sports Club ambaye yeye ameweka kambi katika nchi hii ya Misri kwa majuma manne, maandalizi ya msimu ujao. Kuna mengi mazuri ambayo yamefanyika hapa tangu siku ya kwanza, kundi la kwanza likitangulia, lakini pia hadi siku ya mwisho yakiwepo makundi yote ya wachezaji waliokuja kundi la kwanza, lakini pia waliokuja kundi la pili. Makala hii inahusiana na maeneo tofauti tofauti, kila mmoja akizungumza kulingana na eneo lake na kile ambacho kinahusiana na katika position hiyo. Tukuletee makala maalum ambayo inahusiana na kikosi cha Simba Sports Club ikifanya au kikifanya maandalizi ya msimu ujao hapa Misri. Mtu wa kwanza ambaye amezungumza katika makala yetu hiyo ni mtaalamu kocha mkuu Fadlu Davids ambaye yeye amezungumza tangu siku ya kwanza kikosi kinafika hapa, lakini pia hadi siku ya mwisho. Amezungumzia wiki mbili za kwanza Simba kwa nini iliweka kambi pale Ismailia, lakini pia amezungumzia wiki ya pili Simba kwa nini imeweka kambi hapa Cairo, na amezungumzia hapa pia maeneo mengine ya kiufundi, mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wapya, utimamu wa mwili na maeneo yote ya kiufundi. Tupate nafasi ya kumsikia mtu wa kwanza ambaye amezungumza katika makala yetu hii, ni mtaalamu kocha mkuu Fadlu Davids, huyu hapa.
Of course, you talk about the first 2 weeks about building the fitness base, putting the details in where we break the tactical concepts up as far as being solid defensively, because you start with putting the foundation. So the first 2 weeks, putting our principles in our defending areas, zone 1, zone 2, our high press as well, you know, how we defend. Of course, we are a front foot defending team, but of course we need to know the principles when we get to zone 1, when we are in zone 1, when we in a medium block in zone 2. And, you know, these are the first principles we put in the first 2 weeks, along with building the fitness base in terms of our playing style. Of course, it's not just running, but it was tactical work where we're still building the base on bigger, bigger frameworks. So that was the Ismailia part of the camp. And of course, day by day, having meetings with the team, informing the new players about our playing style and how we do things on the training pitch, in the meeting room, and of course, refreshing our players that have been here, the new tweaks that we have in our system. And I think so far it's been good. And we come now to the final match today, tomorrow, where players today, most of them reached close to 90 minutes, or most of them, some of them have reached 90 minutes. And then we have our final match tomorrow where we do the same, where a different team will play, and for most of them to reach their close to 90 minutes, where we come to the end of the camp, but of course not the end of our pre-season, because we still have 2 weeks to go. To now it's in the final 2 weeks is shorter, quicker, more intense, smaller spaces, maximum rest stuff. We work on the speed, we work on more explosive stuff. And yeah, that is where we do the more unit work in terms of in the smaller spaces, still applying our main principles, but of course our sub principles that we'll focus on when we get back to Dar es Salaam.
4 week in pre-season, good results, 4-3 match, friend match. I need to know technical performance and results so far up to now. And are you comfortable and are you happy?
Yeah, we had one match where we lost in you know, these matches where you learn the most. We scored 3 goals, we lost 4-3. Yes, you can say 2 referee decisions that went against us, 2 penalties, but you know, these are the things that will happen in CAF. So when the referee is a little bit against you, how strong are you mentally to be able to still focus on next action, still focus on task rather than get distracted by a bad decision from the referee? And it was today the same. You know, a match like that is where you can sit down and correct, and those matches are where you improve the most. Of course, I was happy with our attacking fluidity today, especially in the second half now. And in the first half, we were a little bit slow, where the heat was quite demanding or quite hard on the players. But in the second half, where we settled in, we started moving the ball quicker, our fluidity, our interchanging positions, and because that was the topic this last 2 weeks, is more our attack in zone 3, constructing the attack from zone 1 to zone 2, and then our movements, our taking spaces in the final third. So I was happy with what I saw so far end of the camp, but of course we've sat with the recruitment part, and we're still missing that one player to have that X factor. If you analyze the season, the board knows. We came short in the big matches against Berkane, the big match against Yanga, and we need that X factor player, then that final third, that creative, that and it's been a huge support from Mo Dewji, the president, in recruiting replacements, losing Che Malone, losing Fabrice Ngoma, losing Shaba, losing these big players that were big for us last season in terms of the starting lineup, and that is where the club, Mo Dewji, has been really supportive in that manner. But of course, now the final signing, we need Jay Ruti to come. We need Mo Dewji is there. He's pledged his allegiance to stand next to support us in this final step of our transfer window. Still a few days to go, and hopefully we can fulfill it.
Okay, last question. Simba fans, they expect a lot from your squad. I need to know from you.
Yeah, they can expect us to be more competitive. We need to make that final step. We need to make that final step in terms of Champions League. Now it's a bigger step. It's a bigger stage. We've replaced all the players that we've lost on a good level, on a similar level. Yes, it's a slightly younger squad, but we need that final piece of the puzzle.
Na sasa tumsikie meneja mkuu wa kikosi chetu Patrick Rweyemamu, naye amezungumza katika eneo lake.
Egypt ni sehemu peke yake ambao kwanza wako juu kwenye kiwango cha soka, lakini vile vile ni sehemu ambayo ni kiunganishi kwa timu nyingi ukanda wetu wa Afrika, hata ukanda wa Kiarabu, kuhakikisha kwamba wanakuja kufanya pre-season zao hapa. Kwa kwetu inaturahisishia kwamba tumefika hapa ili tuweze kupata vitu vyote vinne kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tulianzia Ismailia kupata zile basics za kwanza, kwa maana ya facilitations, kwa maana ya kwamba kujenga miili katika utayari wa kuhakikisha kwamba unakuja kwenye kupambana. Tumekuja Cairo kwamba kuhakikisha vile vile tunakuja kwenye kitu cha pili, kwa sababu cha pili ambacho tumesema hali ya hewa na kila kitu, lakini na facilitation hapa ni nzuri, lakini hapa tumeweza kupata mechi nyingi za kirafiki. Tunaweza hata kuzichoka hizi mechi, kwa maana ya kwamba mechi ziko nyingi, watu wanaotutamani sisi na sisi tunaowatamani wao wako wengi, lakini isipokuwa kwa sababu muda ni mchache tumeweza kupata hizi mechi tatu kama sio nne ambazo tunatumalizia msimu.
Sawa, mashabiki wa Simba wanatamani kusikia kutoka kwako nini ambacho kinaendelea sasa hivi kuelekea siku ya kilele cha Simba Day. Mambo mazuri, mambo ya maana.
Kama nilivyosema awali, maana yake nimezungumzia utayari wa timu. Utayari wa timu, ukiangalia kikosi ambacho tumekiondoa cha msimu uliopita tukijiandaa kwenye msimu mpya. Lakini ukumbuke msimu uliopita hatukupata wiki nne kama tulivyopata msimu huu. Naamini kwamba msimu huu unaweza ukawa bora zaidi kwa sababu kwanza mwalimu amepata alichokitaka, ingawa muda sio stahiki sana, lakini angalau umeongezeka kuliko msimu uliopita. Tukizungumzia Simba Day, nazungumzia kwa upana wa Simba Day, nazungumzia na upana wa msimu mpya ambao unakuja. Ni msimu ambao naamini, siwezi kuwa mtabiri, lakini naamini kutokana na maandalizi ambayo yanaendelea na utimamu wa mwili, akili na mazingira, technical staff pamoja na uongozi kwa upana wake, tunaweza kupata kilicho bora. Ukiangalia kama nilivyosema ni kwamba wachezaji waliopungua ni wachache, walioongezeka ni bora. Tuje kwenye Simba Day. Kwa nini tunakuja kwenye Simba Day? Tunakuja kwenye Simba Day kwanza kuangalia kile kitu ambacho tumekitengeneza. Pili, kuona wale wachezaji ambao sisi tumewasajili kwa msimu huu. Na vile vile ni mtoko. Unaona, ukumbuke ni sehemu ambayo watu wanaweza wakaja na familia, ina entertainment, ina burudani, ina playtimes, ina kila kitu. Kwa hiyo wanasimba wote kwa umoja wao, na waomba waje watoe ushirikiano kwenye Simba Day, waje kuiona Simba Day yao, na vile vile waone wachezaji, na vile vile waangalie kila kitu ambacho tulikuwa tunajifunza huko.
Kama itakupendeza sawa, isipokupendeza tunaweza tukawa tumemaliza. Usajili umemalizika?
Usajili Simba haujaisha. Haujaisha. Nakumbuka awali watu walisema 9, wengine wakasema 8, wengine wakasema wangapi. Mimi nakumbuka nilisema kama sio 11, 12 inaweza kufika 13. Usajili wa Simba Sports haujakamilika. Usajili wa kimataifa unakamilika tarehe 30 mwezi huu. Usajili wa loko unakamilika tarehe 7 mwezi huu. Sisi hatujamaliza usajili. Sisi tunategemea kutengeneza kikosi kilicho bora kwa wachezaji wa ndani na wachezaji wa nje. Ukumbuke wachezaji wa ndani bora Wanacheza kwenye Simba Sports Club. Huwezi kuwa timu bora kama una wachezaji bora wa ndani. Huwezi kuwa timu bora kama una wachezaji wazuri kutoka nje. Kwa hiyo sisi usajili hatujamaliza, na Mwenyezi Mungu akitegemea, na inshallah naamini kabisa inshallah Mwenyezi Mungu kwa rehema zake tutamaliza usajili wetu salama, na nawahakikishia watu watafurahi na watu watapata kile kilicho bora na utakuwa msimu mzuri.
Hebu rudia, na nini hiyo? Na nini?
Tuongeze nguvu, tuhakikishe kwamba ile slogan yetu ya nguvu moja tunaifanyia kazi. Tuondoe hizi tofauti kama zipo, lakini tuhakikishe kwamba hizi changamoto zote ndogo ndogo tayari tunazitatua. Ukumbuke kazi yetu kubwa kutengeneza timu. Ukishaweza kutengeneza timu, haya mambo ya nje ya uwanja tushirikiane kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Karibuni Simba Day.
Sasa tumsikie daktari wa timu Edwin Kagabo ambaye naye amezungumza katika eneo hilo la kitabibu, lakini pia akizungumzia hali za wachezaji wote ambao tuko nao hapa Misri.
Dokta, habari yako?
Salama kabisa.
Safi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Ilikuwa ni siku nyingi lakini afadhali zinakaribia kuisha.
Hapo hapo tuambie hadi sasa hivi, wewe kwanza kabla ya kuja kwenye eneo lako la utabibu, maandalizi kiujumla wewe umeyaonaje?
Maandalizi kwa ujumla yanaenda vizuri sana. Tumeweza kupata bahati ya kuwa katika eneo ambalo lina utulivu wa hali ya juu sana. Comfortability ipo ya hali ya juu sana. Kuanzia mazingira tunayokaa, maeneo ambayo tunafanyia mazoezi. Hivyo nitoshe kusema kwamba tuna eneo zuri ambalo ni standard kabisa kwa ajili ya maandalizi haya ya msimu ambao unakuja 25 26.
Sawa, tuje sasa kwenye eneo lako la kitabibu, hali za wachezaji wote wale tuliomaliza nao msimu na wale wapya ambao wamejiunga na sisi kwenye msimu huu, tukianza nao maandalizi ya msimu ujao.
Asante. Sisi maandalizi yetu yalianza tangu kabla ya kuja kwenye pre-season. Tulifanikiwa kuweza kufanya medical check-up kwa wachezaji wote na tukajiridhisha afya zao zilikuwa ziko vizuri kabisa. Na hadi hivi sasa navyosema afya za wachezaji kwa ujumla ziko vizuri. Ni kazi endelevu ambayo tunaifanya kuhakikisha kwamba wachezaji wako huru na majeraha, lakini pia na magonjwa ya ndani mbalimbali. Kazi hii tunaifanya sana kwa kushirikiana na idara tofauti, idara ya utimamu wa mwili, kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto ya majeraha inajitokeza basi tunaweza kuitambua kwa haraka, tunaweza kutoa matibabu kwa haraka, lakini pia kama kuna tahadhari ya kuchukua tunaichukua, kuhakikisha kwamba tunakuwa na wachezaji wote kuelekea msimu wa 25 26 unapoanza.
Tunamalizia sasa maandalizi yetu ya msimu unaokuja. Wachezaji wetu kwenye eneo la afya, utimamu wa mwili, wako tayari kwa ajili ya msimu?
Overall, utayari upo, utimamu uko vizuri. Upande wetu sisi wa medical tuko vizuri. Kama nilivyoweza kuzungumzia katika swali namba 2, ni kazi endelevu ambayo tunaendelea kuifanya. Kwa hiyo hadi kufikia muda huu wachezaji wote wako vizuri na tunatarajia itakuwa hivyo hadi tutakapomaliza kambi yetu hapa ya pre-season, kuelekea kuanza msimu tukiwa na hali nzuri kabisa za afya kwa wachezaji wetu.
Lolote ambalo kuambia mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba wajiandae vizuri kuipokea timu yao tutakaporudi Dar es Salaam na wakaribie kwa wingi katika siku yetu ya Simba Day.
Huyo ni daktari wa timu Edwin Kagabo. Na sasa twende tukawasikie wachezaji wawili ambao tumewasajili katika dirisha hili. Tumsikie Morris Abraham, yeye akizungumza kwa niaba ya wachezaji wapya ambao wameingia kwenye timu ndani ya dirisha hili, lakini pia tumsikie mchezaji wetu mpya mwingine naye fullback wa kushoto Nabi Kamara ambaye naye amezungumza kwa niaba ya wachezaji wapya nini ambacho anatarajia kukifanya ndani ya msimu ujao, lakini pia maandalizi ambayo wameyafanya hapa na kambi yetu kiujumla kuelekea kwenye msimu ujao. Commitment yao ni ipi kuhakikisha wanawapa raha na furaha mashabiki wote wa Simba?
Uko vizuri?
Yaani niko poa sijui wewe.
Vipi maendeleo yako kiafya, mwenyewe unajisikiaje hadi hivi sasa?
Mimi naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tangia nimeanza hii camp mpaka sasa hivi niko vizuri kabisa.
Sawa, tueleze, wewe ni mchezaji mpya ndani ya timu, maandalizi kiujumla tangu siku ya kwanza unajiunga na timu, kambi ikianzia pale Ismailia, lakini hadi hivi sasa pre-season ikimalizika, Lakini sasa kambi ikiishia Cairo hapa Misri.
Maandalizi ni mazuri, naamini tangia mwanzo tumeanza vizuri, tumejiandaa vizuri, tactical and fitness, kila kitu kipo sawa. Naamini kila benchi la ufundi kila mmoja ametumia nafasi yake katika uwezo wake kuweza kufanikisha hayo. Naamini kila mtu yuko sawa, utimamu 90%. Kwa hiyo hizo 10 zilizobaki naamini tukirudi Dar tutaenda kumalizia kabla ya Simba Day. Kwa hiyo kila kitu kipo sawa, maandalizi huko Egypt, kila kitu kimeenda vizuri kabisa.
Wewe ni mchezaji mpya ndani ya timu, ukiunganisha nguvu yenu nyinyi wapya na wale ambao mmewakuta kwenye timu, nini ambacho unakiona pengine tutarajie kitaenda kutokea kwenye msimu unaofuata?
Naamini tutakuwa na msimu mzuri sana kwa sababu tulivyoanza na sasa tulivyofika, kwa sababu timu pia ilikuwa ina wachezaji wengine wageni. Kwa hiyo naamini tumeweza kuweza kujenga muunganiko kwa muda mfupi sana, kuweza kuelewana, kuweza kuelewa tactics za mwalimu anataka tucheze vipi. Kwa hiyo naamini tutakuwa na msimu mzuri sana hapo mbele.
Kiujumla, wana Simba wategemee nini kwenu nyinyi wachezaji wapya, lakini wategemee nini kiujumla timu mara baada ya kurejea nchini?
Kwanza kabisa mimi ningependa kwanza kuwashukuru kwa support yao ambao wamekuwa wakiipa timu yao, na naamini pia hata sisi wageni tuliokuja katika kikosi sasa hivi naamini wanatusupport kwa hali ya juu, hata walivyotupokea wametupokea vizuri. Kwa hiyo ningependa kwanza kuwashukuru, lakini pia naomba kuambia kwamba wategemee mazuri kutoka kwetu kama Simba, sio tu kwa wachezaji wageni, ni kwa timu nzima kiujumla, kwa sababu tumekuwa tukifanya vizuri katika maandalizi haya.
Maandalizi yamekamilika na tupo tayari kwa ajili ya msimu mpya.
Tupo tayari kwa ajili ya msimu mpya kwa sababu tangia tulivyoanza hapo mwanzo ni kwa sababu ya kujiandaa na msimu mpya. Kwa hiyo naamini tulikuwa katika maandalizi ya kujiandaa na msimu, kwa hiyo tupo tayari.
Alhamdulillah, me come to Simba. Simba, big, big club for Africa. I come to work for Simba. Take a trophy. Go national team for my country. I am happy to see Simba. Inshallah, it go up.
Na sasa tuwasikie goalkeeper Hussein Abel, lakini pia Ladack Juma Chasambi ambaye hao wamezungumza kwa niaba ya wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita, lakini pia walikuwepo misimu kadhaa nyuma iliyopita, kwamba kitu gani ambacho kimeandaliwa hapa, kocha mkuu Fadlu Davids pamoja na wasaidizi wake, nini na nini ambacho walikuwa wanahitaji kwenye kambi ya Simba msimu huu, lakini pia nini na nini ambacho wanahitaji kutoka kwao wachezaji kwenda kuhakikisha wanakifanya kwenye msimu mpya. Lakini pia Ladaki pamoja na Hussein Abel, kila mmoja amezungumza kuhusiana na wachezaji wapya, lakini pia nguvu ya wachezaji wa zamani ambao walikuwepo kwenye kikosi msimu uliopita. Tuwasikie sasa Hussein Abel, lakini pia tumsikie Ladack Juma Chasambi. Abel, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo freshi, inakuwaje?
Vizuri kabisa.
Mungu anasaidia, tuko poa.
Kiafya vipi wewe kwa upande wako hadi hivi sasa? Unajua siku 30 si mchezo nje ya daa.
Da, siku 30 ni nyingi, naamini afya iko poa kwa upande wangu, kila kitu kiko fresh.
Sawa, turudi hapa. Wewe ni miongoni mwa wachezaji waandamizi kwa sasa ndani ya timu, ukiangalia wachezaji waliokuwepo. Tueleze maandalizi tangu siku ya kwanza tunafika hapa Misri, lakini kambi ikiwa Ismailia hadi sasa kambi ikiwa imetamatika, lakini tukiimalizia Cairo.
Maandalizi yalikuwa ni mazuri toka tumeanza mpaka tulipofikia. Tunashukuru tumejiandaa vizuri kwa msimu ujao. Naamini tutafanya vizuri katika msimu ujao unaokuja.
Tuanzie maandalizi ya Ismailia. Nini kikubwa ambacho mwalimu alikuwa anakiangalia na kizingatia? Alafu kutoka hapo uje pia maandalizi ya hapa Cairo, kwa sababu kote ni wiki mbili mbili.
Mwalimu tukianzia Ismailia kule alikuwa na fitness na kujaza kifua kwa maana ya pumzi na mpira muda mwingi pia tulikuwa tunacheza. Kwa hiyo naamini kwa Ismailia pia tulimaliza vizuri. Tulivyokuja Cairo tulicheza mpira kwa muda mrefu sana na mazoezi mengi mazuri, na pia ukiangalia kwenye swala la fitness tuko vizuri. Boli mguuni lipo sasa hivi limetulia. Kwa naamini tuna maandalizi mazuri na tumejiandaa vizuri mpaka leo hii tulipofikia hapa. Naamini wachezaji wote wako poa zaidi na wanafurahia kambi pia.
Sawa, kuna wachezaji wapya ambao wameingia kwenye timu, kuna nyinyi ambao mpo kwenye timu misimu kadhaa ambayo imepita hapo nyuma.
Mkiunganisha nguvu makundi hayo mawili plus maandalizi ambayo tumeyafanya hapa, tuna nguvu kiasi gani na tuna utayari kiasi gani kuelekea kwenye msimu unaofuata?
Utayari ni mkubwa na nguvu ni kubwa. Naamini waliokuja tumewapokea kama ndugu zetu, tunawapa ushirikiano wa kutosha na wao pia wametuonyesha ushirikiano wa kutosha. Kwa tunawakaribisha na naamini toka walipofika mpaka hapa tulipofikia wameadapti mazingira, wameadapti wachezaji wenzao. Naamini tuna furaha, tuna nguvu ya pamoja, na kwa msimu ujao tutashirikiana vizuri, naamini matokeo yatakuwa ni mazuri zaidi.
Kulingana na maandalizi ambayo tumefanya hapa, lakini pia mechi za kirafiki ambazo tumezicheza hapa, nini ambacho unahisi au unaona au unafikiri tunaenda kukifanya au kinaenda kutokea msimu ujao kwa upande wetu?
Naamini tutafanya mapinduzi makubwa kwa sababu tumefanya mazoezi ya nguvu mazuri, tumejiandaa vizuri, utulivu wa kutosha, kambi na utulivu wa kutosha, na mechi za kirafiki tulizocheza zilikuwa na intensity kubwa na unaona mabadiliko makubwa katika mchezo wa mechi. Naamini katika picha ya msimu ujao tutakuwa nzuri zaidi.
Sawa, mashabiki wa Simba watarajie nini sasa kuanzia kwenye tamasha la Simba Day, lakini pia kwenye msimu wa kimashindano?
Watarajie mazuri na watuunge mkono kwa sababu sisi wachezaji bila mashabiki hatuwezi kutoboa. Tunategemea sapoti yao, nguvu yao, ukubwa wao, kwa sababu wao ndio wenye timu. Wakituacha sisi hatuwezi kufanya vizuri, ila wakitushika tutafanya vizuri zaidi. Wasiwe na hofu, msimu huu utakuwa ni msimu wa furaha kwao, na kuanzia kwenye tamasha la Simba Day wajitokeze kwa wingi, kuelekea ngao ya jamii pia wawe na matumaini na sisi tutafanya vizuri zaidi. Naamini watakuwa na furaha msimu wote huu.
Sawa, kwa niaba ya wachezaji, Abeli, tumalizie. Tupo tayari kwa ajili ya mashindano msimu ujao.
Ya, tupo tayari, tumejipanga vizuri na walimu nao pia wamejipanga vizuri, naamini wana vitu vya tofauti vingi msimu huu. Kwa hiyo katika mashindano yote kuanzia kafu, ligi ya ndani na shirikisho, vyote naamini tumejipanga vizuri na kujiandaa vizuri, kwa sababu ukimwangalia kocha hamu yake kubwa ni kutokupoteza kombe la aina yoyote. Kwa hiyo na hata kombe la kafu naamini mwenyewe ndoto yake ni kufika fainali. Kwa hiyo naamini kila kitu kinawezekana. Kila kitu ni mipango, tukiweka mipango vizuri, wachezaji na walimu, mashabiki, viongozi, letu lote likawa moja, tunaweza kutimiza malengo.
Kwa wachezaji waliokuja wageni ni wachezaji wazuri na naona wamekopi kwa mfumo ambao mwalimu anauhitaji. Nafikiri tunahitaji maandalizi zaidi ili kuijenga timu yetu kama unavyoona tunafanya mazoezi kwa ajili ya kujenga timu yetu.
Kwa niaba ya wachezaji, unadhani msimu ujao tutafanya vizuri?
Yeah, nafikiri tutafanya vizuri sana kwa sababu naona tuna timu nzuri. Yeah.
Tutegemee nini au mashabiki wategemee nini kutoka kwenu wachezaji?
Mashabiki wategemee tu kuwa tuna timu nzuri, waje kutusupport kwa wingi. Nafikiri support yao inahitajika, wana timu nzuri.
Najua wewe mpenzi mshabiki mwanachama wa Simba Sports Club ulikuwepo nyumbani Tanzania, lakini ulikuwepo katika maeneo mengine tofauti tofauti ya dunia hii, utakuwa unatamani kusikia na kuona nini ambacho mnyama amejiandaa nacho hapa Misri. Tupate nafasi ya kusikia baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club ambao wenyewe wanaishi hapa Misri na wamepata nafasi ya kuja kushuhudia mazoezi, lakini pia wamepata nafasi ya kuja kushuhudia baadhi ya mechi ambazo tumecheza hapa. Hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wenyewe watakuwa jicho na kile ambacho wamekiona kwenye kikosi cha mnyama, lakini pia kukufikishia wewe mshabiki wa Simba Sports Club. Ulikuwa katika eneo lingine tofauti tofauti, lakini pia ulikuwa katika maeneo mengine tofauti tofauti, unatamani kusikia Simba nini ambacho anaendelea nacho huko na kikosi chako cha Simba Sports Club kinaendeleaje. Hawa hapa ni baadhi ya mashabiki ambao wamepata nafasi ya kuzungumza kwa niaba ya mashabiki wengi wa Simba Sports Club.
Naitwa Saran Khalid.
Sawa, wewe ni Mtanzania ambaye uko hapo, unaendelea na shughuli gani?
Ya, mimi ni mwanafunzi hapa katika chuo cha Azhar Sharif.
Sawa, tueleze kwa siku ambazo umehudhuria mazoezi pamoja na mechi za kirafiki, nini ambacho umeona kwa timu yako?
Nimeona mengi miongoni mwa mabadiliko na usajili uliofanyikana kutokana na wachezaji wameonyesha performance yao katika mchezo na wamecheza vizuri, inaonekana inakuja kivingine tofauti na tulivyozoea ile timu yetu.
Vitu gani na vitu gani ambavyo Watanzania ambao wanaipenda Simba hawajaiona au umeviona?
Nimeviona vingi katika safu ya ulinzi, pia nimeona uchezaji jinsi wanavyocheza na katika safu pia ya kushambulia pia nimeona performance nzuri sana, isipokuwa hata leo pia nimeona hata tumetoka magoli mawili, ilibidi tushinde mengi, lakini kutokana na Na ukabaji pia na wapinzani wameweza kujitahidi katika hilo, lakini tumekuja kwa kasi kwa juu kabisa.
Kwa majina naitwa Ali Tamimu Ali, nipo hapa nchini Misri kimasomo, niko katika chuo cha Azhari. Naam.
Kwa niaba ya Watanzania na wapenda Simba, nini ambacho umeona kwenye timu yako? Umehudhuria mazoezi, umehudhuria mechi?
Okay, nimehudhuria mazoezi ya timu yangu Simba Sports Club na pia nikahudhuria katika mechi hizi mbili tatu. Na timu tunaona alhamdulillah kwa sasa hivi performance ya wachezaji na fitness za wachezaji ziko vizuri na tuna wapa motisha wachezaji wetu. Inshallah ligi itapoanza tutakuwa tuko vizuri katika michezo ya ligi na nje ya Afrika tutakuwa tuko sawa sawa, kwa sababu timu hivi sasa iko vizuri alhamdulillah.
Nadhani utakuwa umeenjoy na kufurahi kushuhudia makala Simba Sports Club katika majuma yote manne akiwa hapa Misri. Katika juma la kwanza, kwa maana katika majuma mawili ya kwanza akiwa pale Ismailia, lakini pia katika majuma mawili ya pili akimalizia hapa Cairo. Nadhani utakuwa umeenjoy na kufurahi na utajua sasa kwa nini majuma mawili ya kwanza Simba alikuwa Ismailia, kwa nini majuma mawili ya pili Simba alikuwa hapa Cairo. Kocha mkuu amezungumza katika maeneo ya kiufundi, lakini pia tumepata nafasi ya kuwasikia wachezaji wapya kwa maana tuliwasajili msimu huu, tumepata kuwasikia wachezaji ambao walikuwa katika kikosi msimu uliopita, tumewasikia baadhi ya mashabiki, tumemsikia meneja, tumemsikia daktari wa timu. Nadhani utakuwa umeenjoy na kufurahi kushuhudia makala hii ya Simba Sports Club katika majuma yote manne akiwa hapa Misri. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye nilikuwa nakuandalia makala hii kutokea hapa Cairo, Misri.